Kwa watu ambao wameajiriwa, kwa mfano umeajiriwa serikalini, mwalimu, askari polisi, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, wale diwani, mheshimiwa diwani.
Askari, mtendaji wa kata, diwani, hujasema?
Sikilizeni haya maajabu. Ukiwa umeajiriwa serikalini, sisi tutakupa simu yoyote unayoitaka katika maduka yetu, iwe ni iPhone, iwe ni nini, iwe ni Samsung, iwe ni Infinix, iwe ni Tecno. Lakini sisi tutakachokitaka, tunataka vitu vitatu. Cha kwanza, uje na kitambulisho chako au namba ya kitambulisho chako. Lakini cha pili, uje na check number, kwa sababu tunajua ukilipwa mshahara unalipwa kupitia account number. Ile account number tunasema check number, uje nayo. And then cha tatu, uje na elfu buku. Sijui kama hapo wananielewa, wanaona kama tunafanya ujambazi au nini?
Hapana, sasa tajithibitishia wakifika ofisini.
Jamani, tunahitaji shilingi 1,000 peke yake. Naomba mkawatangazie Watanzania watu ambao wameajiriwa kwenye makampuni, wameajiriwa kwenye serikalini, kwenye makampuni ambayo wamekubali kuingia mkataba na Mandasi. Mfanyakazi anatakiwa kuja na shilingi 1,000, aje na cheki namba yake, aje na kitambulisho chake. Kuanzia hapo anaweza akachukua simu yoyote ambayo iko ndani ya maduka yetu ya Mandasi, na nitawatajia location ya maduka ambayo tuko nayo.
Mtoto wa mwekezaji, mtoto wa GSM, Khalid Ahmed Laini. Umepaa, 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 umepaa. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Good morning, good morning ladies and gentlemen. Good morning. Wanasema good morning asubuhi. Leo ni Jumatano jamani. Leo nakuja ni Jumatano, siku nzuri ya sisi ambao tuna imani. Hadha min fadhli rabbi. Siku nyingine tena ndani ya Crown FM, Crown Media. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Na wakumbusha tu staili yetu inakwenda kuzinduliwa wiki ijayo. Staili yetu inakwenda kuzinduliwa wiki ijayo. Je, wewe ni kijana unajipenda, unajitambua? Maisha ni kufanya maamuzi. My brother from another mother, call me DC Mwijaku. Hala. Wewe simama binti, naingia unakaaje chini? Yes, how are you? Njoo mtoto msalimie jirani. Ofisini kwetu, yes, how are you? You good? Wow, look at her. Mambo ya Crown. Mambo ya Crown. Watu wa michezo hawa hapa tayari. My brother from another mother. Bwana, watu huko mtaani watu wanakusubiria. Mtaani watu wanakusubiria namna unavyochambua mpira wako. Mtaani watu wanakusubiria.
Mwemba mtu wa maana kabisa bwana, mimi nakukubali Mwemba, mimi nakukubali kabisa.
Naambia mdogo wangu. Umeche. Kijana wa maana kabisa kachomekea sana.
Kama kawaida. Rafiki yako kama alapake Mwemba.
Mdogo wangu, mimi nina hela. Sema unataka nini? Mambo makubwa, mambo ya Crown. Ladies and gentlemen, call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala! Good morning, good morning ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Ni siku nyingine nawakumbusha tu, maamuzi yako ya leo ndio atafanya kesho yako kuwa yenye furaha na faraja. Mimi nimechagua furaha na faraja, kesho yangu kuwa nzuri, kesho yangu kuwa yenye amani ya nafsi. Call me DC Mwijaku. Nakukumbusha tu, maamuzi yako ya leo ndio faraja yako ya kesho. Fanya maamuzi ya saizi, itategemea unafanya maamuzi gani, kesho yako itakuwaje. Je, utataka kushinda kucheza bao uzeeni kwako au ucheze golf gymkhana na matajiri wenzio? Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, and this is Crown FM. Niko hapa. Vipi ndugu yangu? Mtu wa maana kabisa.
Nina mambo mawili.
Mambo mawili niambie.
Jambo la kwanza ni kupata nasaha zako.
Ndio. Na saa zangu umezipata?
Ndio. Na jambo la pili, karibu tena nyumbani baada ya kutoka Dubai.
Dubai. Yes, nilikuwa vacation Dubai with my family, now I'm back home.
Mtu pekee ninayejua amefurahia safari hii ni mwanao kwa sababu ameanza likizo na umempa experience tofauti na ile ambayo amewahi kupata.
Si vibaya mno Malichui, vibaya mno. Mtu wa maana kabisa. I like you my brother from another mother.
Sasa na jambo moja natamani nisikie nasaha zako kwenda kwa watu na utamani wazisikie.
Limeisha hilo.
Unawaambia nini watu ambao wanatumia nafasi zao kuwashusha watu wengine kwenye nafasi ambazo wanadhani wao wanastahili?
Kama kuna mtu yuko kwenye nafasi anatumia cheo chake au position yake kuwashusha wengine na kuwagandamiza, unachofanya ni sawa sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu mahesabu.
Nafasi uliokuwepo basi iwe tija kwa wenzio wanaokuzunguruka, iwe tija kwa vijana kuwashika mkono. Mzalendo wa kweli anafanya maamuzi kwa sababu kesho yake na wenzie iwe ya furaha, lakini ukiwagandamiza wenzio, nisikufiche, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa Mungu mahesabu 10 utapata 10, 5 utapata 5. Na hapa hapa muda mwingine unaweza ukaona watoto wako, ndugu zako wanapitia changamoto, ukajiuliza why changamoto wanatoa wapi? Kumbe ni namna ulivyoishi, kisha ukawaambukiza wao impact yako.
Sawa, hizi ni nasaha za DC na kila siku asubuhi akiwa anafika tutakuwa tukichambua na kupata tafakuri ya mambo mawili matatu ambayo yeye kwake anaona yanakaa vipi.
Na saa za DC kutoka Crown FM. Yes.
Hii ni namba moja, na endelea kufuatilia kwenye peji zetu, na hizi zitakuwa zinakuja kila siku za wiki.
Yep.
Huyu ni DC Mwijaku, hizi ni nasaha za DC.
Yep. Mtu wa maana kabisa. I like you, my brother from another mother. Eh? And this is Crown Media.
Umepewa
Wakati. Woo! Karibu kona ulimwengu wa kijanja.
Stuka. Kijana.
Wanasema stuka kijana, stuka.
Stuka. Stuka.
Hala. Bwana, maisha ni vile unavyotaka kuishi.
Exactly.
Maisha tunataka tuishi expensive life. My brother from another mother, how are you?
Yes.
I'm good.
Ulimwengu wa kijanja unaitwaje?
TCL.
TCL.
TCL. Geuka hapa njoo. Huyu hapa kijana wetu anakuambia ulimwengu wa kijana unaitwaje wa kijanja?
TCL.
TCL, yes.
Na leo tumekuja TCL kuhakikisha kile tunachokisema ni cha kweli.
Yes.
Tunataka TV hii ina Google Store.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikaweka application
Kila kitu.
Kwa kioo mnaongoza
Drive.
Yaani namba moja. Tunauza, tuna distribute kwa makampuni mengine.
watoto wangu kaka, subiri kwanza, mimi na watoto nataka TV ambayo mwanangu akiangalia hapati makengeza.
Iko vizuri, ina refreshing rate kubwa na ni number one global TV katika distribution ya vioo.
Number 1 Global TV TCL. Tuko hapa.
Stuka!
Stuka.
Stuka!
Bwana, wewe unatumia TV gani?
Au chogo.
Wewe unatumia TV gani? Chogo au ndio kule pangu pakavu? Sisi tumeamua kuhamia kwenye ulimwengu wa kisasa, tumestuka. Tuko TCL na mzigo hii hapa tunakabidhiwa saizi kwenda kutumia kwenye majumba yetu ya kifahari.
TCL.
Call me DC Mwijaku. Ay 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 ay. Ay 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 ay. TCL. Ay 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 ay. Hiyo ndio. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, ulimwengu mzuri kabisa wa kisasa. TCL TV namba moja.
Number one.
Namba mora hapa kwetu Afrika Mashariki.
Number one.
Na wakumbuka tu Global namba 2.
Number two.
Tazama mzigo huu hapa. Tazama kioo hadi upele unaonekana. Na leo nipo kwenye maisha mapya kabisa. Weka mgongo. Dadi, weka mgongo, weka mgongo. Weka mgongo nikupendeze. Weka mgongo. Weka mgongo sio ukasema oh kwako hamna TV. Mambo ya TCL hayo. Twende mama. Twende mama. Mambo ya TCL hakuna yaweza. Mambo ya TCL. Wewe umepata mtu wa maana kabisa. Fungua mlango wewe. Mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Umenipa maisha baba. Huyu ndio rais wetu hapa. Mungu akwambia. Wakati nazaliwa, unajua kila kitu Mungu anapanga, anaandika, watu hawajui. Anakuandikia faili lako la maisha. Utakutana hapa, riziki yako itakuwa hapa, itakuwa hapa. Inaonyeshwa mpaka riziki yako ya mwisho. Wakati unazaliwa Mungu aliweka riziki yangu kwako. Mama yako anaingia leba, aliweka riziki yangu kwako kupitia Mwenyezi Mungu. Huyu iko siku Mwijaku atakuja kula riziki kupitia wewe. Na nimepata riziki alhamdulillah. Mungu akupe maisha marefu mfalme. Mimi kufanya kwangu kazi sina muda maalum. Mimi naweza kuondoka saa 6 usiku, saa 7 kwa sababu naipenda kazi yangu. Hapa ni nyumbani. Asante President. Watu wa maana. Hala! Watu.